Rais William Ruto ameutaka muungano wa bara Afrika kufanya hima na kujikimu kuhusu masuala ya maendeleo, uchumi na ustawishaji bila kutegemea msaada kutoka kwa mataifa ya magharibi.
Na akizungumza katika mkutano wa tano wa muungano huo, Rais William Ruto pia alipendekeza kuna mabadiliko, kwani ilivyo sasa asilimia 60 ya miradi ya AU inafadhiliwa na wafadhili wa nje.
Na kati ya marais waliokuwemo kwenye mkutano huo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa UNDP eneo la Gigiri ni pamoja na Azali Assoumani wa Komoro, Ali Bongo wa Gabon, Abdel Fattah wa Misri, Macky Sall wa Senegal, Ismail Guelleh wa Djibouti, Bola Tinubu wa Nigeria na mwenyekiti wa muungano wa bara Afrika Moussa Faki.
At the moment, over 60% of our program's budget is financed by partners. The demands of our challenging time require an AU that can pursue multiple urgent and critical interventions using internally mobilized resources.
If African solutions to African challenges and opportunities are to be more than a slogan, we must have a strong voice in the G20, defining Africa's innovation and ideas. And we must also have unified action by African leaders to disrupt the unacceptable status quo.